Mchezo ulikuwa mgumu, lakini sio tu ulikuwa mgumu kwa leo. Sisi ukiangalia michezo yote yote tulishawahi kucheza na Dodoma, especially tukija kuchezea hapa Dodoma, mechi zetu hazijawahi kuwa rahisi. Mechi zetu zote waga ni ngumu na kila mtu anafahamu, lakini of course ni moja ya sehemu ya ukuaji wa ligi yetu. Hatuna mechi rahisi. Tumetoka kucheza mechi ngumu na Azam, lakini tunacheza mechi ngumu nyingine na Dodoma. Na of course watu wameenjoy football, mpira umechezwa, boli imetembea. Yeah.
Pamoja na bori kutembea, Dodoma Jiji wameonekana kuwasumbua sana ndani ya dakika 70. Upande gani zaidi Simba leo labda walikuwa wamewini na Dodoma?
No, sisi kama tulivyokuwa tunasema siku zote tumeamua kuijenga timu yetu upya. Tumeamua kuijenga timu yetu upya. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo bado muunganiko haujapatikana kwa 100%. So kadri tunavyozidi kucheza na especially tunapopata game ambazo nzuri kama hizi, tunaendelea kuonekana maeneo ambayo yana udhaifu. Kwa hiyo benchi letu la ufundi litaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo ni sehemu ya ujenzi wa timu yetu. Ndio maana unaona kuna maeneo yalikuwa bado dhaifu.
Gemu imepigwa na tuzo za mchezaji bora tunaona zinaanza kwenda kwa kila mchezaji. Mchezo uliopita alipata Kamala golikipa, lakini sasa hivi amechukua Fernandez Mavambo. Hii wewe unaona inaashiria nini kwa wanasimba kuelekea mechi zinazofuata, lakini pia mpaka kwenda kumaliza msimu?
Hii ina vitu viwili. Cha kwanza inaongeza morali na chachu ya wachezaji kupambana uwanjani ili kila mtu aweze kupata hiyo tuzo. Lakini ya pili ni alama ya kuonyesha aina za sajili ambazo tumefanya. Tumefanya usajili wa wachezaji wadogo, lakini wachezaji ambao wana uwezo na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi wa ambacho tumekifanya. Yeah.
Pengine kukosekana leo kwa Mutale, tumeona Kagoma, Mzamiru, imekuwa ni mojawapo ya kukosa matokeo licha ya kutokuwa wana Simba mna bahati ya kupata magoli mengi uwanja huu.
Yeah, inawezekana, lakini mimi sioni kama ni sababu kubwa sana kwa sababu tumesajili wachezaji zaidi ya 26. Kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi ya kucheza, anapokuwepo mwingine anacheza mwingine. Kwa hiyo inaweza ikawa imechangia, lakini sio kwa kiasi kikubwa cha kusema kwamba labda ndio imesababisha yote kutokea, hapana. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwanza tunasema tunapata point 3 huku tunaendelea kujenga timu.
Mipango mikakati, tuibie siri, kama timu mwaka huu inahitaji nini?
No, sisi mwaka huu tumesema tunajenga timu, lakini ikitokea ya kutokea ya kuchukua vikombe tunachukua.
Kwa hiyo bado mnajenga timu.
Yes, si bado tunajenga timu. Yes.
Comment kwa kocha Fadlu Davids.
Fadlu ni kocha mmoja mzuri sana, ni mtaalamu. Kocha ambaye na benchi lake kila mara ukiwakuta wao wanaifikiria timu. Nakumbuka juzi wakati tumemaliza mechi na Azam, wakati tumerudi hotelini, tumefika tu hotelini, yule mchambuzi wa mifumo akafungua laptop yake akaanza kuichambua Dodoma. Pale pale tuko hotelini. Na ni benchi la ufundi ambalo kwa mara ya kwanza tumelipata Simba Sports Club. Wanakaa na wachezaji muda mwingi sana. Kwa hiyo wanawajua wachezaji nje na ndani, tabia zao wote. Yeah.
Okay, mimi nikutakia safari njema, kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante.